Naendelea na ujumbe, na ningetaka kila mmoja ajiangalie katika maisha yake, ni wapi ambaye amekuwa akimnungunikia Mwenyezi Mungu, ni wapi? Ni muda gani umekuwa ukinungunikia Mwenyezi Mungu, sijapokea kazi? Saa ile unamnungunikia Mwenyezi Mungu hujapokea kazi. Kumbuka kuna mwingine ako pale hospitali angetaka kupona hata kama atakuwa na ile kazi. Manunguniko ni kitu nimekuwa mimi mwenyewe nikijihubiria, nikijiuliza, nimekuwa kwa manunguniko kwa muda gani mbele za huyu Mungu? Nimekuwa mbele za Mungu, nimekuwa kwa manunguniko kwa muda gani kwa huyo Mwenyezi Mungu? Na Mungu anatupatia wakati wa kutubu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Kutoka 16 mstari ni wa 8. Tuone Mungu anasema nini. Tena Musa akasema, njooni, Mwenyezi Mungu atawapeni nyama mle, na asubuhi atawapeni mikate mle mshibe. Maana yeye amesikia manunguniko mliomnungunikia. Sisi ni nani hata mtunungunikie? Msinungunikie sisi, basi mnungunikieni Mwenyezi Mungu. Wakati unapokuwa unaombewa pale kwa madhabahu yake Mwenyezi Mungu, na umetoka hapo umejawa na manunguniko, hapo ndio Musa anasema, njooni mule na munywe na muache kutunungunikia, mwende munungunikie huyo Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ametuma watumishi wake. Tutamnungunikia mpaka lini? Tutakaa kwa manunguniko mpaka siku gani? Ingia kwa neno, uliza Mungu maswali kupitia neno. Uliza Mungu swali. Tunasemanga Mungu haulizangi swali, lakini unafaa muulize swali. Mungu aliulizwa na Hezekia. Wakati Hezekia alitumwa, Mungu alituma Isaya kwa Hezekia aende amwambie kwa muda wa siku 3 atakuwa amekufa. Hakuna mahali Hezekia alikombana na Isaya. Leo hii ukituma ujumbe kwa mtu ende umueleze, hatajawa na manunguniko kuuliza kwani yeye ndiye tu anaweza kutumwa. Hezekia kukuwa na hiyo maneno. Kitu alifanya ni moja tu, alimgeukia Mungu kwa ukuta. Akaambia Mungu, kumbuka kazi niliyokufanyia. Angalia Mwenyezi Mungu, kazi ambayo iko mbele yangu nahitaji kukufanyia. Iweze ikafanywa na wafu, ila tu ni wale walio hai kama mimi. Maandiko yanasema ya kwamba akamgusa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaweza kumuongezea miaka 15. Hapo mbele maandiko ituelezei alirudi akaongezewa wengine ama aliaga dunia na hiyo miaka aliongezewa. Tutaishi kwa manunguniko mpaka lini? Mgeukie Mungu na ile matendo ambaye umetenda ni matendo ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Uko na uwezo wa kumuuliza swali, na Mungu aonaye kwa siri hakika atakulipa kwa wazi. Tuache manunguniko. Maandiko yanasema ya kwamba Hezekia kaendelea kumwambia kule kuzimu hakuna siku watakutukuza, ila walio hai kama sisi ndio watalitukuza jina lako na ndio watakusifu wewe Mwenyezi Mungu. Wewe ni nini utaambia Mungu? Ni manunguniko tu. Mahali tu unapita tu unakaa manunguniko. Mahali tu unaenda kusimama, kila mtu anaona huyu ni wa manunguniko, amejawa na manunguniko. Ndugu yangu, dada yangu, tuamue leo tufunjike mbele za Mungu, tuondoe manunguniko, tuondoe huzuni ambayo hautatusaidia. Tumwamini Mwenyezi Mungu, tuone Mungu kama hataweza kututendea, kwa sababu ako na uwezo. Kila wakati anatenda na kila wakati anainua watu wake. Wacha tuangalie katika kitabu cha Isaya Napenda sana hii kitabu cha Isaya sana. Nakipenda sana kwa sababu huwa kinanibariki saiti na saiti na saiti. 43 mstari ni wa 10. Maandiko yanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi, nyinyi Waisraeli ni mashahidi wangu, niliwachagua muwe watumishi wangu, mpate kunijua na kuniamini kwamba ndimi peke yangu Mungu, kabla Mungu hajapata kuwapo Mungu mwingine, wala akuwapo Mwenyezi Mungu mwingine. Maandiko yanasema ya kwamba tangu Mungu anasema yeye mwenyewe, sisi wana wa Israeli ni mashahidi wake. Wanajua hata kuumba kwa dunia hakujai kuwa Mungu mwingine, ni yeye tu. Lakini huyo Mungu tu ambaye hakuwahi kuwa na Mungu mwingine, ni huyo tu ndio tunanungunikia. Alafu naenda kwa miungu ile Mungu aliumba yeye mwenyewe. Ile maandiko yanasema ya kwamba hata miungu ijiinue, mimi nitabaki kuwa Mungu. Wewe unasiti kwenda kwa hiyo miungu, kwenda kuiabudu ukimnungunikia Mwenyezi Mungu. Kuna tulisoma tena tukasema Mungu wetu si mwepesi wa hasira. Alikuumba na akaumba hiyo miungu, na unaenda kule na ako na uwezo wa kukuulia huko. Lakini si wa hasira, anakungoja tu at least ubadilishe moyo wako na uondolewa na uondokewa na manunguniko. Mstari wa 11. Mimi peke yangu ndimi Mwenyezi Mungu, hakuna mkombozi mwingine ila mimi, hata uende wapi. Mwisho wa mawazo ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndio atakuondolea mateso katika maisha yako. Yeye ndio atakukomboa. Wewe ingia kwa matope tu, mnungunikie tu, mwambie chochote unataka kumwambia. Maandiko yanasema ya kwamba hata ukimtukana Mwenyezi Mungu atakusamehe. Utukane nani atakusamehe, lakini ukitukana Roho Mtakatifu, ndugu yangu, utaishi ukiwa hivi, hata uombewe uwekelewe mikono, hakuna siku. Mstari wa 12, nilitangaza yale ambayo yangetukia, kisha nikaja na kuwakomboa. Hakuna Mungu mwingine aliwahi kufanya hivyo, nanyi mashahidi wangu. Hakuna. Mimi ni Mungu, nitakuwa Mungu daima. Hakuna awezaye kuwepa nguvu yangu. Hakuna awezaye kupika ninayofanya. Hakuna. Hata unungunike aje. Wacha ndugu zangu tuishi maisha ya amani. Tuishi maisha ya kumpenda Mungu. Na ndiposa hiyo maandiko inaulizanga tu, kama huwezi ukamwona ndugu yako, ukampenda ndugu yako, ukamheshimu ndugu yako ambao unamuona, utawezaje kumheshimu Mungu ambao hujaimuona? Utawezaje kumpenda mtu na hata upendi jirani yako? Utaweza kumpenda aje Mwenyezi Mungu na wewe kila wakati ni kunungunikia mtumishi wako mwenye ako chini yako, wewe uko chini yake, unangojea baraka gani kutoka kwa Mungu? Ama ni kumnungunikia bado? Kuna wale anaombeanga, kuna wale anapenda kuwaombea, kuna wale hapa na pale. Tusimame tukiamini ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Maandiko yanasema ya kwamba hata Waisraeli ni mashahidi wangu, wanajua kutoka mwanzoni ni mimi tu nilikuwa Mungu, hakuna Mungu mwingine. Hata tuabudu vinyango, hata tuabudu nini, hata tuseme nini, hata tuende wapi, Mungu ni mmoja. Na ndiposa Yesu akasema tusifungwe na dini. Kwa sababu nasikia mimi si wa ile dini ya fulani, hiyo dini yuangi Mungu. Ulijuaje yuangi Mungu? Na ni maandiko yanasema tusihukumu. Mahali popote panatajwa neno la Bwana ambaye ni hekalu na ni madhabahu matakatifu, wacha tumheshimu Mungu kupitia haya madhabahu. Kwa sababu hata kwa madhabahu ya njisa kwa wakanga, labda wanatajanga Mungu.
Huwezi kusema ni mahali tu panatajwa Mungu, lakini ni mahali tu Mungu aliye hai, Mungu aliye mwema. Na tukiondoa madhabahu ya mapepo, ya mashetani, madhabahu ya familia, ya ukoo, ya wachawi, tuweke madhabahu yake Mwenyezi Mungu, tuondoe manunguniko. Utakuja hapa kusema kweli, nimemuona Mungu. Kalisha watoto wako chini, waambie kuanzia leo nataka tuanze mwanzo mpya. Hiyo kitabu 43 mstari wa 18, maandiko inasema ya kwamba tusing'ang'anie mambo yaliyopita, kwa sababu Mungu anaenda kufanya kitu kipya sasa hivi. Usiangalie umekaa muda mrefu kwa madhabahu, umekaa muda mrefu ukiimba, umekaa muda mrefu ukihubiri, ati na Mungu hakuoni. Huu ni wakati wake Mungu akukuinua. Huu ni wakati wa Mungu sasa wa kukutoa katika jangwa na kukuweka katika maskani yake. Wacha Mungu atembee ndani ya mioyo yetu. Wacha Mungu aishi ndani yetu. Wacha Mungu atupatie kuridhika ndani yake, kwa sababu yeye ni Mungu. Na kushukuru Mungu ishie milele. Na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambao unatenda na wewe ni Mungu unainua. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Hakuna Mungu mwingine kwa moyo wangu. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu milele na milele. Amina.